Mtaa wa Ziwa Butimba jijini Mwanza, kati ya maeneo yaliyoathiriwa na ongezeko la kina cha maji katika Ziwa Victoria.
Tunaogopa, ni wengi sana wamehama huko kwa sababu ya hayo maji. Maji yalizidi kupanda juu.
Zaidi ya kaya 40 zimeathirika. Wengi walizikimbia nyumba zao, japo wachache wakajiona ngangali. Kiswahili cha vijana eti wanakomana jiji.
Maji yalivyoanza kuingia ilikuwa yanaingia kidogo kidogo kama chemchemu yani. Yanaingia kama chemchemu yakaanza hivyo hivyo. Huko nyuma kwenye hiki chumba cha huko yakatoboa, ndio akaanza kuingia sasa anajaa hivyo hivyo. Tukawa tunapandisha vitu, tunachukua matofali, tunanyanyua vitanda, tunaviweka juu juu.
Anaitwa Clinton Hilary. Yeye na ndugu zake wawili wanaishi kwenye nyumba hii walioachiwa na baba yao, ambayo baadhi ya kuta zimekwenda na maji.
Wazazi sisi, mzazi wetu mmoja ishafariki, ila baba yupo, yeye amepanga kule juu Amani.
Kwa picha ya nje unaweza kusema wana uafadhali, lakini kwa ndani ni kama wanaishi kwenye kichanja cha miti.
Hivi tunavyoishi tumepanga matofali, tumeweka vitanda kwa juu, meza ya kupikia na makochi na vitu vingine vingine, yani vyote vipo juu juu. Kama hivyo ukibanwa haja lazima utoke hapa uende hapo kwa jirani. Imetulazimu kuishi humu kwa sababu ni hali ngumu ya pesa.
Kwa takribani miezi 8 sasa wanaishi hivi, japo ni maisha yenye mashaka na hofu.
Tunaogopa labda muda mwingine nyumba inaweza ikatudondokea au wadudu wadudu wakali kuingia ndani, lakini tukawa tunaishi hivyo hivyo.
Sasa hivi angalau kwa jinsi maji yanavyoshuka ndo maji jinsi yanavyopungua ndani.
Hata hivyo, kina cha maji kinapungua, japo bodi ya maji ya bonde la Ziwa Victoria inasema bado hatari inawanyemelea wakaidi.
Na kipimo ambacho kimesomwa cha jana kimesoma wastani wa mita 1134.39. Kwa hiyo kuna upungufu, maji yamepungua kwa kama sentimita 40 kutoka kile kipimo kikubwa zaidi ambacho tulikichukua Mei ya mwaka huu.
Aidha, kitendawili kwa waliosalia na waliojiimarisha pembezoni mwa Ziwa Victoria ni kiwango cha mvua cha msimu unaokuja.
Hatujapanga bado kuwekea vigingi eneo la ziwa. Mara nyingi sasa tunawekea vigingi kwenye maeneo ya mabwawa, visima. Ambacho tu tunaweza tukatoa tahadhari ni kwamba pale ambapo mvua zitakuwa zikinyesha, uwezekano wa ziwa kuongezeka ni mkubwa.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.